Tonight is your night of encounter. May you receive a new momentum, a new release of the anointing, a new power to demonstrate the glory of God. Lord, speak to us. Let your spirit flow unhindered this wonderful afternoon. I command the atmosphere to divine order. Every spirit of confusion, I take authority over you. Roho ya kuiba mawazo ya watu na kukamata. Maejenti wa shetani ambao wanatumwa kwa mikutano. I paralyze your network. I destroy your signals. I destroy your mission in the name of Jesus. Holy Ghost, take over. Take over now. Holy Spirit, take over. Take over now. Take over now. Take over now. Take over now. Baba, kwa wale ambao wanatutazama all over across the world, nasema Mungu uwatembelee. Wakiwa Kenya, kila pembe ya Kenya ubarikiwe. Walio katika Marekani na Europa, walio kule Saudi Arabia, walio kule Dubai, walio South Africa, tunanena baraka juu ya maisha yenu katika jina la Yesu. May the God of restoration for this altar come to you right away in the name of Jesus. Mungu wa urejesho akuje kwako sasa. Naomba utukufu wa Mungu juu ya kila mmoja katika jina la Yesu. Thank you our Father, thank you Lord. In Jesus' precious name I pray. Somebody celebrate the Holy Ghost in the house. Celebrate Jesus. Come on, I said celebrate the King of Kings again in Jesus' mighty name. Amen. Amen. Asante sana, Bwana kubariki sana. Angalia neighbor karibu nawe, mwambie hii ni kipindi yako. Mwambie hiyo hii ni kipindi yako. Hii ni nafasi yako ya kipekee. Amen. Ni wangapi wanatarajia mambo makubwa kwa ibada ya leo? Unatarajia mambo makubwa? Unatarajia urejesho wako? Natangaza kwa jina la Yesu utarejeshewa. Nasema tena speedily utarejeshewa kwa haraka. Kwa haraka. Baraka yako haitachelewa katika. Bwana kubariki sana. Karibu kiti tupate kuendelea katika ibada yetu ya leo. Asante sana. Bwana ubariki sana. Thank you worship team. Asante viongozi wa ibada. Asante kwa sababu ya nafasi nzuri tumepata katika ibada ya kwanza, ilikuwa very powerful. Mtumishi wa Mungu alitubariki, na basi katika ibada hii ya pili tunaendelea na tunaangalia kitu inaitwa force of restoration. Force of restoration. Nguvu na uwezo ambayo inaleta urejesho katika maisha ya mtu. Wapendwa, ni mapenzi ya Mungu turejeshewe yote. Mapenzi ya Mungu turejeshewe yote. 2 Kings chapter 8 verse number 1. Wafalme wa pili mlango wa 8 na mstari wa kwanza pale, tuanze pale katika jina safi la Yesu. Elisha akamwambia yule mwanamke ambaye mtoto wake alifufuliwa kutoka wafu, akamwambia inuka na uende, kwa sababu kutakuwa na kiangazi miaka 7. Verse 2, yule mama akainuka na akaenda kwa Wafilisti miaka 7. Miaka ngapi? 7. Na alipoenda kule miaka 7, Biblia inasema verse number 3, na ikaja ikatimia baada ya miaka 7 yule mama akarudi. Akarudi kuja Israel. Ameenda 7 years off, akarudi Israel kutoka kwa nchi ya Wafilisti. Na alipofika kule akakuta kwamba nyumba yake imeenda na shamba. Nyumba yake na shamba imefanya nini? Imeenda. Amenyang'anywa, imemilikiwa. Verse number 4. Biblia inasema wakati mfalme alikuwa anaongea, akamuita Gehazi msaidizi wa nabii Elisha. Akamwambia, hebu niambie, mkubwa wako nabii kuna kipindi alirejesha mtu kutoka wafu na akafufuka. Ni kweli? Gehazi akamwambia ni kweli. Ana hiyo mafuta ya kurestore watu to life. Na wakati wakiongea na Gehazi, yule mama akaingia. Verse number 5. Yule mama akaingia. Alipoingia, Gehazi akasema ndio huyu, hata ndio huyu huyo mama. Ni ushuhuda kamili. Ndio huyu. Huyu mama ndio mtoto alikufa na akafufuliwa, na ndio huyu. Na yule mama akasema, mkubwa, mfalme, Naomba. Okay, verse number 6. Nirejeshe vitu ambao nimepoteza. Nirejeshe vitu. So mstari wa 6, mfalme aka-appoint ofisa wa nguvu. Huyu mama ameomba arejeshewe shamba, arejeshewe nyumba. Nakumbuka alirejeshewa mtoto. Huyu ni mama wa imani sana. Aliporudi kwa Wafilisti hajakaa kuvumilia shida. No, amesema nataka urejesho. Leo katika ibada ya leo, na wale ambao wanatuangalia pale katika social media, YouTube na television, nataka nikuambie hivi: usivumilie shida. Huyo mama angekuja aende ghetto, aende akae bila chochote, lakini anajua haki zake. Ni ya maana wewe uamini Mungu kwa kile imepotea irudi moja kwa moja. Ni wangapi wanasema nakataa kusurvive maishani, nakataa kusurvive? Hebu sema nakataa kusurvive. Hebu sema nadai iliyo yangu irudi. Hebu sema kwa sauti Yesu asikie. Sema nadai iliyo yangu. Hebu inua mkono wa kulia mwambie Bwana nirejeshe yote nimepoteza. Sasa huyu ni mfalme, lakini sisi tuko na mfalme wa wafalme anayerejesha vitu vyetu. Angalia mstari wa 6. Inasema na mfalme akamwambia yule mwanamke, akamwambia, okay? Akamwambia nime appoint an officer akurejeshe yote ambayo umepoteza. Akurejeshe yote ambayo umepoteza. Danieli alipolia akalia, mbingu ikaona kwamba Daniel hajarejeshewa, na Mungu akaamuru Angel Michael asaidie malaika amfikie Daniel amletee baraka. Leo naomba Mungu na Simba wa Yuda aamuru kitu kukuhusu. Aamuru upate kazi, aamuru milango yako ifunguke, aamuru huduma yako iende another level, aamuru katika jina la Yesu mambo yako itendeke. Mungu ni Mungu wa kuamuru mambo. Hebu sema amen. Mungu ni Mungu ambaye anaamuru mambo makubwa itendeke. Mungu akamwambia mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa Elia wakati wa kiangazi, ukisoma katika 1 Kings 17, Bwana Yesu asifiwe sana, nimeamuru mjane akulishe miaka 3.5. Nimeamuru. Wapendwa, restoration ina nguvu sana, na Mungu ni Mungu wa kuamuru. 2 Kings 17 ukisoma verse 1 mpaka pale, Mungu aliamuru kunguru amulishe Elijah, na akaamuru mjane amulishe. So God is a God who can command things to come to your direction. Mungu ni Mungu ambaye anaamuru. Ukisoma katika Biblia yako inasema kwamba na Yesu akamwambia Petero, enda pale kwa bahari, nimeamuru samaki akupe pesa. Leo natangaza kwa jina la Yesu, Mungu aamuru wanadamu wa kusupport. Nasema Mungu aamuru vitu zije kwa upande wako. Ni wangapi wanataka Mungu aamuru baraka ije kwa njia yake? Hebu sema Bwana amuru kitu kwa maisha yangu. Hebu sema amen. Mungu ni Mungu wa kuamuru mambo ifanyike. Yote ambayo imeliwa na nzige, yote ambayo imeliwa na vitu, Mungu ni Mungu wa kurejesha yote. Ukisoma katika Yoeli 2:25 inasema miaka yote ambayo imepotea, miaka yote ambayo imekuliwa nitakurejeshea. Miaka yote ambayo imepotea, Yoeli 2 na mstari wake wa 20 na ngapi na 5, nitarejesha yote, nitarejesha yote. Marko 10:46, Bartimayo hakuwa na macho, akarejeshewa macho. Hakuwa na macho. Urejesho ni kwamba ulikuwa nayo. Bartimayo, by the way, si kwamba hakuwa na sehemu ya macho kabisa, ana macho lakini imepotea. Power to see imepotea, power to see, akarejeshewa macho. Bartimayo anaambiwa unataka nini? Macho, pokea. Na macho yake ikarudi normal. When there is something abnormal in your life, in your marriage, God can fix it. Am I talking to somebody here? When there is something wrong about your businesses, God Almighty can restore you back to glory. Mungu ni Mungu wa kurestore watu. Kwa hivyo leo naomba Mungu akurestore. Hebu sema amen. Hebu sema amen kama unaamini. Mungu ni Mungu ambaye atarejesha afya yako. Mungu ni Mungu ambaye anarejesha utukufu wako. Mungu ni Mungu ambaye anarejesha kile umepoteza. Umepoteza vitu, umepoteza, umepoteza, umepoteza. Hapa tunaangalia katika Biblia na Biblia inasema kwamba arejeshewe. Yohana 10:10, mwizi anakuja, anaiba, anaharibu, anaua.
Lakini Kristo anasema nimekuja mpate uzima na uzima tele tele. So restoration of tele, restoration of others. Ni Mungu ana restore, shetani anakuja na haribu. Lakini Biblia hapo inasema John 10:10, Kristo amekuja kuturejeshea yote. So naomba siku ya leo ninapohubiri, naomba urejesho uje kwa wanadamu. Hebu sema urejesho. Hebu sema kwa sauti, sema urejesho. Hebu sema Bwana nirejeshe yote. Hebu sema kwa sema Bwana nirejeshe yote. Angalia 2 Samuel chapter 9 verse 7. 2 Samuel chapter number 9 verse number 7. Saul akafa, Jonathan akafa, na Mephibosheth grandson wa Saul ambao ni mtoto wa nani? Wa Jonathan ameenda level ambayo si yake. Nisikizeni wapendwa, you are in the royal family. You are supposed to be in a certain level of glory. But something has happened to you. You are in a certain level that's not yours. Uko Lodiba. Uko Lodiba. Lodiba ni sehemu ambayo si yako. Ikulu ndio yako, lakini uko Lodiba. Unajua unaweza jikuta Lodiba. Unaweza jikuta Lodiba. Lodiba is not your level. Lodiba can be a rental house. Lodiba can be a taxi. Lodiba can be a tukutuk. Lodiba can be dressing funny. But there is a level you're supposed to be, and you need restoration to go to that level. Unahitaji restoration uende hiyo level. Huenda uko kwenye hand to mouth, hand to mouth. Do you know your level is supposed to be saving? You are supposed to be a millionaire. Lakini level ile uko, you are supposed to have all kind of fruits on your table. Lakini wacha nikwambie, unatandika ugali na sukuma wiki moto. Moto. Na hakuna chochote ya ziada. Do you know that you are supposed to have coffee, Milo, chocolate on the table? Coffee bags on the table? Sijui tea bags on the table. But you know what? Ni turungi iko kwa table. And do you know what? You are not of that level of turungi level. Ni wangapi wanasema Bishop, speak it more? You are not supposed to be that level. In fact, kuna wazee hapa wako kwenye they are supposed to be in the level of driving, but you are not driving. You are supposed to be in the house of your own. Kwa nyumba yako, lakini hauko, you are renting. Listen to me and listen to me good. Restoration is your portion. Restoration is your, ni wangapi wanasema restoration is my portion in Jesus? In the land of the living, restoration is your portion. So David said, do not fear, for I will surely show you mercy and kindness for Jonathan's sake. Now listen to me. Kuna kitu tunaita for Christ's sake. For Christ's sake. Kwa sababu ya Kristo aliyelipa deni yetu msalabani. For Christ's sake, who became a sin so that we can have the righteousness of God. He became poor so that we can be rich. Yeye amefanyika masikini. For Jesus' sake, we are supposed to be rich. Romans 8:32. Romans 8:32. What does the Bible say? He who did not spare his own son, but delivered him up for us all, not few of us, all of us, how shall he not with him freely give us all things? Sunday Basakayada. We are supposed to have all things. Hebu somebody say all things. Sema kwa sababu, sema all things belong to me. Mambo yote ni yangu kupitia Kristo Yesu. Naomba leo urejeshe Enoch kwa mlango yako, restoration. Hebu sema restoration ni Enoch mlango yangu, njoo restoration kuja. Kama alimtoa Kristo awe sadaka, ni nini ingine atatunyima? Ni nini ingine Kristo Mungu wetu atatunyima kama amepeana Kristo? Angalia Wakorintho wa kwanza 2:12. Wakorintho wa kwanza 2:12. Wapendwa, kupitia Kristo we are supposed to be restored 100% in every area of life. 100%. Angalia. Now we have received not the spirit of Kiserian, Kiambu, Kakamega. Hatujapokea roho ya kwenyu. Na una roho ya mama yako, una roho kutoka mbinguni. Hauna roho ya kuka yako. Ni wangapi wanakataa roho ya maukoo ambayo inatusumbua? Hebu sema nakataa roho ya ukoo, ya kufinyika, Hebu sema kwa sababu nakataa roho ya ukoo. Nakataa roho ya babu yangu. Kuna wengine hapa mna majina fani fani ambayo mlipewa na tradition ambayo inakunyima baraka. Kama ni hiyo jina imekunyima utokee, natakasa hiyo jina lako katika jina la Yesu. Nasema natakasa hiyo jina katika jina la Yesu. Na nena baraka juu ya maisha yako. Hebu tangaza kwa sasa, sema sina roho ya kwetu. Sema sina roho ya kwetu. Sema sina roho ya kwetu. Sikizeni wapendwa, nahubiri hapa Kajiado County, lakini mimi ni mhubiri wa kimataifa kwa sababu sina roho ya Kajiado County, nina roho ya kimataifa. Kama unaamini sema yeah. Angalia mtu, hebu fanya ushuhuda. Angalia mtu mwambie, mimi sina roho ya kule unafikiria niko nayo. Sina roho. Nina roho kutoka kwa Mungu aliye juu. Nina roho kutoka kwa Mungu ili nipate kujua vitu nimepewa bure. Leo natangaza, pokea vitu zako, pokea vitu. Nasema pokea vitu zako. Nasema pokea vitu, pokea vitu, pokea vitu. Pokeeni manyumba, pokeeni magari, pokeeni vitu. Unajua roho ya kwenyu inasema umaskini, lakini ukipata roho tofauti inasema utajiri. Ayayayayaya. Roho ya kwenyu inasema utakufa mapema, lakini ile roho iko ndani yako inasema long life ni yako. Long life. Hata kama umechimba kaburi, roho iko ndani yangu inasema sitakufa, nitaishi. Nitatangaza wema wa Bwana. Nitatangaza wema wa Bwana. Hebu tangaza, sema sitakufa mapema. Kama roho ya babu yako inasema utapotea, hautapotea. Ikisema utateremuka, unasema hapana, mimi ni wa kupanda. Sema mimi ni wa kupanda. Kulingana na Biblia inasema sitakuwa mkia, nitakuwa mbele. Sitakuwa chini, nitakuwa juu. Ayayayaya. Sitakuwa chini, nitakuwa juu. Sitakuwa nyuma. Mimi ni matirio ya mbele. Nisaidie kuangalia watu watatu, mwambie mimi ni matirio ya mbele. Mimi ni matirio ya juu. Oh, rasekabayanda. Oh my God. Haujapokea roho ya mlolongo. Haujapokea roho ya Nyandarua. Haujapokea roho ya Meru. Wa Meru nisikieni, hamuna tena roho ya Wameru. Muna roho kutoka kwa Mungu ambaye itakutoa kwa matirio ya damu yenyu, damu yenyu. Leo na kutoa damu ya kwenyu. Natangaza uwe na damu tofauti. Natangaza uwe na jina tofauti. Kama kwenyu wasichana waolewi, natangaza utafanya harusi ya kukata na shoka. Kama kwenyu watu wana divorce, uko na roho ambayo si ya divorce. Nakemea roho ya divorce. Nakemea roho ya divorce. Nakemea roho ya divorce. Wewe si mtu wa kudivorsiwa. Hata kama kwenyu watu wanadivorsiwa, lakini una roho tofauti. Roho ya kuwa na familia, roho ya kuishi maisha marefu. Hata kama kwenyu kuna roho ya widow, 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 leo nakanusha katika jina la Yesu. Wewe hautakuwa widow. Hebu tangaza, sema nina roho tofauti leo. Nina roho tofauti. Nipate kujua haki yangu. Nipate kujua haki yangu. Hebu sema yeah. Isaiah 42:22 inasema hivi, kuna watu wamepoteza vitu, watu wamepoteza vitu. Isaiah 42:22 inasema nini? And these people are robbed and plundered. Unajua kuna kuvamiwa na roho ya kwenyu, inakunyang'anya kama babu yako. Yeah! Lakini inasemekana leo utatoka Lodibar by force, by fire. Utaenda State House by force, by fire. Baba yako alipoteza, babu yako akapoteza, lakini wewe rudi State House. Naomba salimia watu watatu, mwambie rudi State House. Nasema tena, wewe nimefiwa, rudi State House. Arasekabayanda. Rudi State House. Rudi State House, my brother. Rudi State House. Na unajua nini nasema? Ukisema rudi State House, utakula vizuri, utavaa vizuri, utanukia vizuri, kwa sababu umerudi State House. Hey! Rudi State House. Toka Lodibar, rudi State House. Kwa sababu gani? Mtoto wa mfalme ni mfalme, lazima aenjoy mambo ya State House. Natangaza leo hii roho ambayo ilikutoa State House, hii sasa ni season ya restoration. Go back, go back, go back, go back, go back. Natangaza hivi kwa sauti ya kinabii, kama ulikuwa unaendesha gari na siku hizi wewe ni mtu wa matatu, na kutabiria, rudi kwa gari haraka, rudi kwa gari. Kama ulikuwa na nyumba na ikapotea, kama ulikuwa na biashara nzuri na ikapotea, nasema rudi kwa kazi, rudi kwa biashara, rudi kwa biashara. Naomba mtu anisaidie kuhubiri. Angalia mtu mwambie, rudi kwa kazi yako, rudi kwa level, rudi kwa kazi yako. Yay! Nisaidie kuambia mtu, rudi kwa job. Rudi kwa kazi yako ya biashara, rudi kwa level ya kula vile unataka. Nasema rudi tena kwa hiyo level. Ni wangapi wanataka kurudi kwa level ambao kidogo waliteremuka kidogo, waliteremuka kidogo? Sasa toka Lodibar, rudi kabisa mpaka uende tena State House. Yaani jamaa kiwete anaitwa Mephibosheth alikuwa kiwete miguu zote mbili, alijikuta State House. Akikuwa kwa meza miguu haionekani, anakula utele. Na ikasemekana katika hiyo kitabu, hebu angalia 2 Samuel 9 verse number 7 and 8. Akaambiwa leteni Mephibosheth kutoka Lodibar. So David said, do not fear Mephibosheth, for I will surely show you kindness. Friends, God is a God of mercy and kindness. Wapendwa ambao mnanisikiza hapa, God is a God of mercy. What does God does? He can lift you from dust. Anakutoa kwa mavumbi na kwa shimo ya takataka. Alafu anakufanya ukae meza moja na nani? Na wakuu wafalme. Na amekutoa kwa takataka. Anakufanya ukae na wafalme. Hebu angalia, usiogope mpendwa. Hiyo ni ujumbe wako, usiogope. Nitakuonyesha huruma na upendo kwa sababu ya baba yako Kristo sasa, Na nitakurejeshea yote mashamba ya Saul. Leo naomba mtu arejeshewe vitu ya grandfather. Ayayayayaya, nitakurejeshea yote. Yote. Wapendwa, kupitia Kristo tunarejeshewa yo. Hata ile dadi yangu alipotezaga, nitaishi kwa utele, nitarejeshewa vitu. Hebu angalia, and you shall eat bread at my table continuously. State House, utakaa hapa na hutatoka tena. I could imagine Jonathan children, kwa sababu hawakuwa viwete. I could imagine them in State House. I could imagine vile walitoka shags na uchafu walipofika State House. Can you imagine? We imagine umetoka kule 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 kuna funza kule Nyeri ndani, napiga kona kona, funza imekumaliza, uletwe State House. Yaani unasuguliwa, unaatendiwa, mpaka ninaona wanafunzwa vitu vingine hawajui swimming na lazima waswim hapo State House. Labda kuna kingine kamejaribu kakakunywa maji, kakaokolewa haraka haraka. Ndio sasa ni mashawa. Anatafuta maji kwa wapi? Wamezoeaga ile re ra. Wamezoea mtoni. Sasa wamefika State House ni shower. Wow. Katoto kanaoga 2 hours, hataki kuacha shower. Because you know, ni kitu kipya kwake. Wanaanza kufunzwa kuendesha baisikeli State House because everything is there. Watoto wale wadogo wanaanza kufunzwa namna ya kula State House. Walizoea ugali na kukamata na kutandika namna hii na kuweka vali ya kuchota. Wamezoea hiyo. Kiugali bwana. Wamezoea hiyo. Sasa wanaanza kufunzwa mambo ya fork na knife. Utashika namna gani? Kuna mpendwa mmoja tu nilienda na yeye nikaalikwa Grand Regency. Hii siku hizi inaitwa Laico. Nikapeleka tukafika. Kufika tu reception nikaona ndugu amenyamaza. Reception ya Laico. Ukiwa Laico pale kuna mahali pa kupanda juu kukaa, na tukapanda. Na yule ambao tunakula naye akaja akasema let's get some tea. Hebu chagua kile unataka. Huyu jamaa hajaifika hoteli kama hiyo. So ajui kuchagua.
Anaangalia, anasukuma menu. Haelewi hiyo lugha. Cappuccino hajui. Hajui nini. Anaangalia tu anasema hii ni lugha gani hii? Hii ni lugha gani? Hata hizi makofi, yeye ana house coffee, latte, cappuccino, hajui chochote ya hiyo. Haelewi. I love fries. Na yeye amesikia, amezoea lugha ya chips ya Kiserian, chips. Na huko ni fries. Lugha. Alafu si nikasaidia kumuitia. Akasema kama yake, lete kama hii. Leta kama gani? Kama hii kabisa. Si tukala, tukanywa, akishika kijiko ni mzito. Anaona naona gold kila mahali gold. Alafu tukala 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 tukala. Sasa kaniongelesha kidogo. Sijui huyu my host, sijui ameenda pale kidogo, akaniambia sasa Bishop, kama huku kunakaa hivi na mbinguni takaje hii? Kama huku kunakaa hivi na mbinguni. Si kidogo kidogo ikaletwa bill. Na ni chai tu na tu snack, nikasukuma aone. Ngiri kadhaa. Akasema we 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 we, tumekula hii yote. Si afadhali mimi ningepewa yangu nijipange pata ile. Wapendwa, restoration inatakikana. So I could imagine Mephibosheth alipofika State House. Ako Lodibar kwa mtu. Amekaa kule kwa watu. Anahurumiwa apewe chai. Anahurumiwa apewe kila kitu. Lakini Mungu akarudisha yote. Amerejeshiwa yote. Hebu angalia verse number 8. Then he bowed himself and said, what is this your servant that you should look upon such a dead dog? Wapendwa, restoration itakataa kwa sababu tuko na mentality, mind setup ya dead dog mentality. Umezoea kidheri ya kuweka chumvi. Unaweka na hii kidole mpaka karibu inateremka bila kutafuna. Ya ta, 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 ta. Sasa unafunzwa dead dog mentality is so bad. Very bad. Kuna mtu ukimwambia hebu nisaidie na ngiri moja, anasema what? Unatoa ulimi kiasi hii, nipate wapi? 1000. Ni mentality. Why? Nipate wapi hiyo? Unaniuliza nini? Ngiri 5 nipate wapi? Wapendwa, dead dog mentality iko. Hebu tuangalie zile vitu that are needed to be restored. What are these things that we need God to restore to us? Hebu tuangalie list ya vitu ambayo inatakana restoration so that God can help us today. What are these things that we need God to restore to us? What we need to be restored. Hebu angalia. Number 1 in the list, Mungu anataka kurestore dominion, utawala wako. Pastor Regina ametutajia katika Revelation 5:10. Dominion na reign inaenda pamoja. Mwanadamu katika Genesis 1:26-28, usifungue hizo 1:26 1:28. Kama kuna kitu tulipewa kama wanadamu ni dominion, utawala. Lakini kwa sababu ya maroho fulani fulani, maroho fulani fulani, tumenyang'anywa dominion. Tumenyang'anywa utawala wetu.
Thank you for watching this program. You are welcome to fellowship with us every Sunday from 11 a.m. to 1 p.m. at DCMI Goshenland, Kiserian. For prayers, call or SMS us on 0721 236 901 or 0721 470 780. God bless you.